Kumpa support, lakini watu wengi wamewasili ikiwemo mama yetu hapa Khadija Omar Kopa, mama la jiji ile. Habari yako mama?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama, kwanza umependeza sana siku ya leo.
Na uzuri unachangia.
Kwa kweli. Maana mtoto mjini bado unawaka.
Eh?
Mtoto mjini bado unawaka.
Si unaniona mamako?
Nakubali.
Mimi na wewe nikikaa naambua mzee nani wewe?
Mama, sasa hivi tuende kwa upande wa kazi. Mama, umekuwa unafanya vizuri sana katika mziki wa taarabu. Hebu tupe kwanza maono katika huu mziki. Kuna nini? Mbona tuelewelewi kwa sasa?
Kwa sababu mimi kwanza mziki ni asili yangu, pia ni kipaji ambacho nimepewa na Mwenyezi Mungu. Watu hupewa madiploma, madegree, mimi nimepewa je kipaji. Na ninaupenda na nina faida nao na najiamini, kwa hiyo ndio maana unaona nafanya vizuri.
Ushindani ulikuwa mkubwa sana enzi za nyuma tukizungumzia katika muziki wa taarabu, lakini sasa hivi kumekuwa kimya kidogo. Nini shida imekumba tasnia hii ya taarabu?
Mziki kwa kusema kweli bado mziki wa taarabu uko vizuri, lakini wasanii ndo wamepungua na nguvu zile, wamepungua nguvu. Wasanii wengi wa sasa hivi wanaishia kuimba nyimbo za zamani ambazo watu washaziimba. Kwa hiyo ndio maana unaona ushindani umekuwa umeshuka. Sisi tulikuwa tunaimba nyimbo zetu na bado tunaendelea kuimba nyimbo zetu. Lakini sasa wasanii wengi wanakuja sasa hivi wanafungua mabendi nini, wanaimba nyimbo zile zile za zamani. Kwa hiyo inakuwa hawaonekani na hawatoki mastaa wapya, tunabakia sisi sisi wa zamani kina Khadija Kopa, Sabaha, sijui na nani, lakini wasanii wapya wanakuwa hawatoki. Kwa hiyo ndio maana watu muziki wanaona hauendi mbele. Wenzetu wa Bongo Flava kila siku wanatoka vijana wapya kwa sababu ya nyimbo.
Maneno yakaendelea pakati, wanasema labda kupungua kwa mfalme wa taarabu Mzee Yusuf hapo nyuma ilisababisha pia mziki kushuka chini.
Hamna, mzee kabla hajatoka muziki ulianza kupwaya kidogo. Lakini vile vile watu wa media hawatupi nafasi kubwa kama ilivyo Bongo Flava sasa hivi. Wameshikilia sana Bongo Flava pamoja na Singeli. Kwa hivyo vitu pia vinachangia. Pia na muziki wetu sisi haupati support ya matajiri kutia pesa zao. Mtu anatakiwa ajishike mwenyewe, na wengi wao kujishika wenyewe hauna uwezo. Sisi ambao tumekuwa wakubwa wa muda mrefu na sasa hivi wengine kujishika kwenye mambo ya video sababu zimekuwa gharama, tunashindwa. Kwa hiyo wengi wao wasanii wadogo wanashindwa kujikamata wenyewe. Kwa hiyo watu kutoka wanakuwa tabu sana.
Lakini pia inasemekana kwamba mzee amerudi sasa hivi mjini na amerudi na kuna muda kidogo toka arudi katika tasnia ya taarabu. Mama, unaonaje upepo Mzee Yusuf wa mara kwanza na wa sasa hivi toka arudi katika tasnia?
Siwezi kumsemea mtu, kila mtu husemea na moyo wake. Siwezi kumsemea mtu.
Lakini tunaona mziki unazidi kufanya vizuri.
Mziki wa taarabu unafanya vizuri na sasa hivi bado na tunakwenda tunashukuru kidogo tunapata pata vichansi kwenye serikali, kwenye matamasha nini. Kwa hiyo tunapanda, tunatuona kwenye mlimani huko tupo, wapi wapi tupo. Hasa sisi wazee wa zamani kina Patricia, kina tupo, kina Sabaha. Kwa hiyo unaanza kuna nini, lakini tunapenda watu wajitokeze zaidi, watushike mikono ili tuweze kufanya vizuri zaidi, waingize pesa zao kwenye mziki tuweze kufanya vizuri zaidi.
Tunaona umeingia katika tasnia ya Bongo Movie sasa.
Kidogo kidogo wananiomba, kwa hiyo na mimi nafanya.
Ili jambo umeliingia na unaonekana unaliweza kisawasawa. Watu tukasema kwa nini sasa usingejiunga toka mara kwanza? Umeona kipi cha tofauti kwa sasa hivi tasnia ya Bongo Movie?
Kuna vitu vingine sio lazima ujipeleke, wewe ungoje uitwe. Ndio kama hivyo, mimi kipaji changu kuimba. Huko kufanya mchezo wa kuigiza, wameniita nikaenda nikajaribu, wakaona ninafaa basi. Lakini sikuwa na ile kwa mimi nitakuwa na act michezo. Napenda michezo sana na napenda movie sana. Na hasa za huku kwetu Tanzania napenda sana. Nilikuwa napenda sana kina Wema, kina nani, kwa walivyokuwa na act napenda, kina Aunty Ezekiel napenda kutazama michezo yao, kina JB, kina Kanumba enzi hizo, Rich sijui kina nani, kina Waridi, kina Bishanga, kina Ash, nilikuwa napenda. Lakini sikutegemea kama nitaweza kuja kufanya. Lakini sasa wameniita, wameniona nafaa, okay. Naendelea kuongeza kipaji, sio vibaya.
Soko la Bongo Movie sasa hivi limekuwa sana kwa kiasi kikubwa. Unaionaje soko la sasa hivi na lile lililopita?
Limekuwa kweli, manake na pesa tunapata si haba, alhamdulillah.
Naona juzi Jua waigizaji fulani walipata hadi ofa ya kwenda matembezi kidogo mafupi.
Si haba mpata kwenda kuona nchi, na sisi tu si haba tunaingiza vipochi wakati wote. Mimi naweza nikatoa gari yangu kwa ajili ya pesa zangu za Bongo Movie.
Mama, tutegemee kazi sasa hivi? Tutegemee kazi mpya
ya tarabu na nyimbo kama 5, lakini hata sijajua nitaanza kuzitoa lini, lakini wakati wote naanza mazoezi.